Sasa nimeona na kwenye mihogo kwamba, na mtanikumbusha kama napatia vizuri, kwamba kwa hekta moja mkulima wa kawaida akifanya vizuri sana anapata mlisema tani ngapi? 5 mpaka 8. Nilitaka useme mwenyewe. Mkulima hapo amejitahidi kwa mbegu ya kawaida anapata tani 5 mpaka 8 kwa mbegu ya kawaida. Nimeona mbegu pale ambayo kwa hekta moja unaweza ukapata mpaka tani 50. Na mbegu hii imegunduliwa na kituo chetu cha TARI pale Kibaha. Kwa hiyo nimeangalia mbegu ambazo taasisi yetu ya utafiti ya kilimo TARI, na bwana usimame tukupigie na makofi. Na yule dokta yuko wapi? Yule dokta yule pale. Taasisi yetu ya utafiti wa kilimo pale Kibaha imefanya utafiti wa mbegu bora ambazo kwanza zinaongeza sana uzalishaji kwa hekta, pili zinahimili magonjwa. Nimesema ugonjwa mmoja tu boda bato bato na wengine mnacheka. Unajua ndio maana unazungukwa na wataalamu ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo tuna mbegu ambayo inahimili magonjwa haya lakini inaongeza uzalishaji sana. Basi haidhuru kama hujalima vizuri sana, unaweza kupata mpaka tani 30, tani 20, nimeona tani 50, na hapo ameniambia haijatumika mbolea. Haijatumika mbolea. Sasa mimi kwanza nawapongeza sana TARI. Na pili nataka tena kutoa kauli kwamba tutazungumza sana kilimo, bila utafiti hatuwezi kwenda popote. Mhogo huu tumepata soko China. Nilikuwa nasoma hapa takwimu walizonipa. Sehemu ambapo mhogo tulikuwa tumeambiwa kampuni ilikuwa inataka kuuza mhogo. Nimeambiwa kampuni hii inataka kuuza mhogo, lakini iliweza kupata 1.3% tu ya mahitaji ya mauzo. Kupata mhogo wa kwenda kuuza. Shida. Kwa juhudi za balozi wetu China, Mheshimiwa Balozi Kairut, tumesaini mkataba wa itifaki ya kufanya biashara ya mihogo.